Rais Samia Suluhu Hassan amesema dunia ya sasa imebadilika na mataifa yenye nguvu yanatumia mbinu mbalimbali ikiwemo ya fedha kutimiza maslahi yao, huku akiwataka Watanzania kuwa waangalifu na kuendelea kulinda maslahi ya taifa. Hii ni Dirisha la Dunia TV, mahali ambapo tunakuletea habari zisizokuwa na mipaka. Hakikisha una subscribe kama haujajiunga na chaneli hii kwa ajili ya kupata habari mbalimbali ambazo tunakuwa tunakuletea hapa kila siku. Akizungumza leo Julai 13, 2026 wakati akifungua mkutano mkuu wa mwaka wa chama cha mawakili wa serikali Tanzania TPBA katika kituo cha kimataifa cha mkutano wa Arusha AICC, Rais Samia amesema kila Mtanzania ana wajibu wa kulinda nchi kwa kuwa hakuna mwingine atakayefanya hivyo kwa niaba yao. Ulimwengu wa sasa hivi kila kitu kina nguvu inatumika ili wenye nguvu kutimiza matakwa yao. Kuna nguvu ya kifedha ikizunguka duniani ili wenye nguvu kutimiza matakwa yao. Niwaombe sana sisi wa Tanzania, Tanzania ni yetu sisi, si ya mtu mwingine. Rais Samia amesema kuwa maendeleo ya ustawi wa Tanzania unategemea namna Watanzania watakavyoshirikiana kulinda na kujenga, akionya dhidi ya vitendo vinavyoweza kuhatarisha amani na mshikamano wa taifa. Twende pamoja tuweze kusikia kile ambacho alikizungumza Rais wa Jamhuri ya Tanzania.
Ndugu viongozi, washiriki na wananchi wenzangu, nilizungumzia changamoto na maombi yaliyotolewa, lakini ombi moja sikuwa nimelizungumzia, nalo ni matumizi ya jina Samia kwenye mambo kadhaa. Kwenye sekta ya sheria tayari tuna Mama Samia Legal Aid Campaign. Kwa hiyo tukisema Mama Samia Center of Excellence, Mama Samia si mkakati wa training, inakwenda kuwa monotonous. Nadhani tubakie na lile moja. Hii Center of Excellence ya sheria tuitafutie mwanasheria mahiri, tumpe jina lake. Wenyewe mtaamua. Wenyewe mtaamua kama mtampa AG wenu, kama mtampa nani, lakini mtaamua. Lakini kwa upande wa mpango wa mafunzo tayari Wizara ya Elimu alishawawahi. Wizara ya Elimu kule kuna Mama Samia Scholarships. Sasa na huku mkiwa na mpango wa mafunzo wa Mama Samia, vinajirudia rudia, haipendezi. Kwa hiyo kwa haya mawili naomba mnisamee. Mnisamee, tuangalie lengine mbele lijalo huko. Kwa sababu kila sekta Mama Samia kitu hiki, Mama Samia kitu hiki. Mara moja nilihudhuria vichekesho pale Dar es Salaam, na mmoja katika wachekeshaji ambaye alikuwa mmoja katika waandalizi wa lile jambo, Ommy Dimpoz nadhani alikuwa, akasema nimeandaa hili jambo karibu lifikie, nikasikia mabadiliko ya mawaziri, nikasema du, sasa mawaziri hao ndio anza nao wakibadilika wakaenda sekta nyingine, nafanyaje na hili jambo? Lakini hapo hapo nikapata solution. Akasema solution yangu ilikuwa niweke tu nitangulize Mama Samia halafu kile kijambo chake. Sasa kwa sababu ukisha kuweka Mama Samia kwenye jambo lolote, hilo jambo linakwenda halisimami. Kwa hiyo ndugu zangu, kama hili jina maana yake ni kufanya mambo yaende yasisimame, niwahakikishie mambo yote yatakwenda. Mambo yote yatakwenda. Sasa Mama Samia huyo akiwa kila pahali inakuwa inachusha, haipendezi. Kwa hiyo tafuteni wengine, wapeni majina. Tupo wengi tuliofanya mazuri, wengi, akina Feleshi hao wengi wapo.